Ayyeboo geessee ka'a. Aadaan teenya daawwiti. Seenaan teenya daawwiti. Aadaan beesa daawwiti. Ijoolleen teenya daawwiti. Seenaan teenya daawwiti. Aadaan teenya daawwiti. Hawwa Heebar.
Elleedhaa dhiichisaa shaggooyyee weellisaa inaadaa teenya amiileessee mul'isaa seenaa teenya.
Elleedhaa dhiichisaa shaggooyyee weellisaa aadaa teenya miidheessee mul'isaa seenaa teenya.
Elleedhaa dhiichisaa shaggooyyee weellisaa inaadaa teenya amiileessee mul'isaa seenaa teenya.
Elleedhaa dhiichisaa shaggooyyee weellisaa aadaa teenya miidheessee mul'isaa seenaa teenya.
Goota Bakar Waaree wayyoodhaan bultuumi sirna keenya tokkummaadhaan bullaa isaafni keenya. Ellee maalichiisaa daddaa isaa nurruumsaa seenaa teenya mana adda duree taatee nyaadaan teenya.
Elleedhaa dhiichisaa shaggooyyee weellisaa aadaa teenya miidheessee mul'isaa seenaa teenya.
Elleedhaa dhiichisaa shaggooyyee weellisaa inaadaa teenya amiileessee mul'isaa seenaa teenya.
Elleedhaa dhiichisaa shaggooyyee weellisaa aadaa teenya miidheessee mul'isaa seenaa teenya. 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 Miidheessee mul'isaa.
Handoodee namni cadhee maafin addaannee bullukoon kuni hindaaruufan abdadhe maalla yaaddessa ayyandoon suni odaa karra koo dura eenyutu dhufeetti dhibaafata hortee ganamaa malee eenyutu cabbiisitti caamsata odaan kuni abbaa qabdi beekacha. Odaan kuni abbaa qabdi beekacha, milkiin kuni abbaa qabdi beekacha, jibuun kuni sirna suuqacha, duudhaan kuni sirna suuqacha. Si jaalatti hayyuun asaasa dhugaa jallattee soroorsa gumee fi gumaa ni baasa harka dhiige qulqulleessa. Odaan mallattoo biyyaati ibsituu oromummaati jirma tokko damee sagaleeti kanaanistu ilmaan Oromooti. Yaa obsa kee ittuma dhiiftaa walaalaan qottoon si muraa. Yaa tola kee oda jaarraa tokkoof godaantu si jaala bulaa.
Yoo yandoon si tume, yoo hammaate bubbee, yoo si nyaare gandi, yoo hammaate aduun, maaf si nyaatti ormi, qe'ee abbaa keerratti. Sukkuume miicadhe sittin addaatu bullukoon kun hindaaruufan abdadhe maalla yaaddessa ayyandoon suni odaa karra koo dura eenyutu dhufeetti dhibaafata hortee ganamaa malee eenyutu cabbiisitti caamsata odaan kuni abbaa qabdi beekacha. Odaan kuni milkiin kuni jibuun kuni duudhaan kuni. Si jaalatti hayyuun asaasa dhugaa jallattee soroorsa gumee fi gumaa ni baasa harka dhiige qulqulleessa. Odaan mallattoo biyyaati ibsituu oromummaati jirma tokko damee sagaleeti kanaanistu ilmaan Oromooti. Yaa obsa kee ittuma dhiiftaa walaalaan qottoon si muraa. Yaa tola kee oda jaarraa tokko godaantu si jaala bulaa. Bare odaan keenyaso kunoo gonfoo lammiisaaf gaddisa ta'a. Ilma namaa dhiibnaan mukti rabbiillee jabbii roobuu deessa ta'a. Yoo aduun si gubee, yoo bubbeen sun dhufee, yoo si yaame hayyuun haa wal geessu lammii. Yoo mari'anne tola kamtu fiira lola.
Naam. Bila shaka mpenzi mtazamaji, hiyo imekuwa ni mila na desturi za Wahabeshi ama watu kutoka nchi ya Ethiopia yaliyoko kaskazini mwa taifa la Kenya. Na tulikuwa tunazungumza na baadhi yao ambao tulikuwa kutufahamisha nini hasa kilikuwa kinaendelea mbele yetu kwa muda uliokuwa umepita hapo. Kwanza kabisa utaanza kujitambulisha majina yako kamili, alafu tueleze tu kile kilikuwa kinaendelea mbele yetu ni nini haswa.
Okay. Mimi kwa jina naitwa Iftu Jundi.
Shikilia tu mic vizuri.
Okay. Kwa jina naitwa Iftu Jundi. Si ni Waoromo. Ni culture yetu tunacheza. Hiyo yenye tumecheza kwanza ni Shagoye. Hiyo next Khansu mal makan. Ragada ya.
Ragada.
Raya ragada. Pia ni Kioromo lakini tuko na dance tofauti.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo katika densi hizo za Kioromo ambazo zinachezwa haswa kama hii ambayo imetoka kucheza saizi inachezwa wakati gani haswa?
Sa unaweza cheza wakati ya harusi. Yani kitu yoyote yani ya culture ikiwa imekuja lazima unafai kucheza hiyo. Hakuna dance nyingine hizo zingine. Lazima unacheza kimila. Ya wakati ya harusi pia.
Naam, na labda katika kile ambacho kinaonekana tu kwa mtazamaji, labda tuelezee tu mavazi yale ambayo mko nayo hapa hii leo. Tunaona wanaume wamebeba kitu kama kifaa cha kukatia labda nyama hivi ama, na vile vile kabisa kuna huyu mkurugenzi namuona kwenye Na nguo za kijani kibichi labda zinamaanisha nini katika mila na desturi za Kioromo?
Venye tumevaa hizo zote pamoja inaitwa sadeta.
Sadeta.
Yeah, kuna nyingi sana hatungeweza kuvaa, ziko nyingi. Sasa kwa saizi tumevaa sadeta. Sasa hiyo yenye amevaa.
Huyu kwanza tumwanze naye.
Yeah. Shuka.
Wakati ile wa culture wa Afrika, sisi wakati ile wa Afrika culture kama mtu wanaume navaanga hiyo kitu, navaa culture yake pamoja hivyo. Hiyo kitu ni kama bunduki ya Afrika ya zamani hiyo.
Hii ni silaha.
Silaha hiyo tu
anatumia kwa kujilinda yeye mwenyewe na vile vile kabisa.
Sababu hiyo fa Afaan Oromootiin ni bada. Kuni aadaa jedhama.
Okay, hii inaitwa kimila.
Inaitwa?
Yani kwa kimila billawa.
Inaitwa nini hiyo?
Billawa.
Billawa.
Yeah.
Hiyo billawa, billawni kun waan aadaadhaati yeroo hundaa'u uummanni namni dhiiraa ni uffata.
Kama unaelewa Kiswahili unaweza endelea tu na Kiswahili.
Swahili. Sasa hiyo kitu ni ya culture. Sisi wazee wetu yote ni hiyo navanga hivyo. Sasa hiyo goni kwa culture sisi inaonyesha Oromo culture. Sisi hiyo navanga hivyo hiyo.
Yaani wanaume wanafai kuvaa hivi.
Hiyo ni zamani wa Afrika, mwanaume tu hiyo wakati ile culture, wakati holiday, wakati harusi, wakati yote navanga tu hivyo. Hiyo kitu ni mtu ya maana ya culture mtu ama
Bila shaka namuona mwanadada yuko hapa, kuna mwanadada pia vile vile kabisa, labda ukisonga tu mbele kidogo.
Navanga tu sisi navanga tu culture yangu yetu hiyo ni sadeta naita hivyo. Sasa hiyo ni go white ni hiyo peace tu sisi.
Okay, like
watu wakati naingianga mambo ya culture.
Hii inaitwa sabata.
Maana yake ni hivyo hiyo.
Hii inaitwa sabata, hii inaitwa Karma.
karma.
Na hiyo pia ni karma, unaweza vaa kwa shingo ama unaweza vaa hapa. Yeah. Sasa inaitwa yote sadeta.
Sadeta.
Yeah.
Na nakuona una nguo za
bendera sisi ya Oromo, Oromo navanga tu hiyo ni bendera yenu hiyo.
Bendera yetu ya Oromo.
Bila shaka kabisa. Na labda katika taifa hili la Kenya mnapatikana kwa wingi kutoka wapi na nini haswa kina define ile culture yenu kama wa Oromo?
Si tunapatikana sana sana tuko huko upande wa Sijui Pangani, tunakuanga huko kwa wengi, tunakaanga huko sana kwa sababu watu wetu wako wengi huko. Yeah.
Aha. Kwa hiyo mila na desturi za ki, labda Rashid, sijui kama una swali kwao.
Labda swali tu kwa wale wanaotizama kuweza kumalizia, labda umuhimu gani wa kuweza kuitunza hii mila ya Kioromo kwa wale wasichana na vijana ambao wanakuwa. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba bado wanafuata mila za Waoromo?
Kuomba.
Kufuata mila.
Ile mila.
Wakati ya harusi.
Wakati holiday.
Msaidie.
Wakati ya harusi ama ukienda kuomba msichana kwa heshima ya kabila yetu, lazima bwana harusi atavaa hivi culture ndio aonyeshe heshima hata wale watu wanaenda kuomba kutoka kwa wazee.
Unachukua wazee.
Na hiyo process kwa Kioromo, hiyo process huwa vipi? Maanake mkichumbiana labda mume na mke kabla ya harusi kuna steps gani ambazo wanafuata?
Okay. Kama before harusi wasichana na kijana wapatani kabisa, ni aibu kwetu kwa mila yetu. Wasichana na kijana waongeleshani kabisa. Ni ile tu kijana ataona atapenda huyu msichana ataenda kwa wazee. Na msichana hawezi ongea. Na msichana hawezi sema, hawezi taka na hawezi kataa. Sasa babake akipenda, kijana amempenda, watamfanya. Nika after that
Ukienda sasa, mimi kama niko na sister, natuma huyo sister yangu kwa huyo msichana. Sasa huyu sister yangu ataenda kwa huyu msichana, kitu ya kwanza anaangalia tabia ya huyu msichana. Ya pili anachunguza venye anafanya kwa nyumba, yani nini yake. Ya tatu anaangalia wazazi yake tabia yao na ya msichana. Alafu akishamaliza kuangalia hiyo, huyu sister yangu anarudi kwangu, ananieleza mambo ya huyu msichana. Kama huyu msichana tabia yake kila kitu iko sawa, sasa ndio mimi natuma babangu. Naambia babangu, huyu msichana nimependa ni hivi hivi, tafadhali utanifungia nikaa.
Naam.
Alafu babangu anachukua wazee, yeye aendi, anachukua wazee wanaenda kwa nyumba ya wale wasichana. Sasa wakienda hao wazee wafai kuingia ndani ya nyumba, wanabisha mlango, wanasalimia kwanza. Wakishamalizia kusalimia ya wanauliza tumekuja kwa haja, Sasa hao wazee wengine pia wanasema karibuni ndani, karibuni mkunye kahawa mkule. Hawa wazee siku ya
Unafaa kwenda na kahawa na majani ile kiasi green, ile grass unaenda
Sasa siku ya kwanza hatuingii, tunasema tutarudi, tunataka msichana lakini tutarudi siku ingine, tunashika appointment hiyo siku.
So mnachukua appointment ile wakati wa kwanza kufika, labda utueleze tu mzee, kutoka hapo hali inakuwa namna gani?
Sasa wakati ile kwanza naenda naichukua appointment, nachukua wakati ile meeting yote inaongea ile next appointment nabatia wakati appointment ni siku ya harusi kubwa. Siku hizi siku ile ya kwanza nakubali. Sasa nabatia sasa relative family amakuwa sasa hiyo msijana ni baada ya siku ile ni ya huyu. Hakuna mwenye kuuliza. Hata kama ni appointment mwezi moja, hata kama ni mwezi mbili, baada ya huyu
Hakuna mwingine atakaye kuja katika boma hiyo na kusema nataka huyu msichana.
Hakuna mwenye ile ya kusema baada siku ile. Watu ile naongea hiyo siku ile nabatia ile pete ile naweka, kisha watu wote jirani wote area yote watu najua sasa baada hiyo. Baada hiyo alafu tena familia hawa yote na kubwa ya familia hawa yote, familia yote moja na moja yote inakujanga hapa. Hata ile ingine inakujanga hapa wakati ile ni ya harusi sasa. Sasa baba siku hiyo ndo nakutana nafanya harusi, msijana nabatia Hivyo
Pata bwana yake. Na bila shaka mwanzo naweza kutoa shukrani sana kwa binti ambaye aliweza kufanikisha kwamba Waoromo wanakuja kuweza kutufunza. Asanteni sana kuweza kutuonesha mila na tamaduni. Kuna wengine wako pale nje ambao wamekuja kuweza kutuonesha burudani. Tukianza kwa kweli tutaweza kutafuta muda mrefu zaidi kuja kuweza kujifunza mengi kuhusiana na jinsi ambavyo wanaoana, jinsi ambavyo wanafanya mila zao za mtoto anapozaliwa mpaka kwenda katika masuala mazima.